This is HardTalk with Lilian Mwasha. Karibu sana ndani ya HardTalk na Lilian Mwasha, kipindi chako pendwa kabisa kinachokufanya usikie raha ndani ya moyo, kwa sababu sio tu kupata story, lakini unaweza ukaona nguvu za Mungu zilizoko ndani ya watu na kujua ni jinsi gani maisha ya watu yanaweza kubadilishwa kupitia Mungu mwenyewe. Naitwa mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha. HardTalk is the name of the show. Tunaongea vitu vizito vinavyoweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Niko na my darling sister au friend wanamuita Sarah. Ana kitu gani siku ya leo? Tutakuja kuzungumza na utaelewa vizuri when I get back after drinking some water right now. HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to HardTalk na Lilian Mwasha. Niko na rafiki yangu ambaye nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Alikuwa ananiletea pozi na leo atanielezea kwa nini alikuwa ananiletea pozi. Dada Sarah, how are you?
I'm good.
Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa nini ulikuwa unaniletea pozi? Dada Sarah, nimekutafuta mimi. Miaka mingapi sasa natamani kuwa na hii interview na wewe?
Nakumbuka tulikutana mara ya mwisho tulikuwa tufanye 2022.
Jesus.
Yes.
Alafu bado kila nikikupigia simu unaambia Lilian muda bado.
Ila umenitesa na wewe.
Okay, sio kwa ubaya.
Baadaye ukaninyamazia.
Jamani, no, kunyamazia sio okay. Kwa sababu niliona, unajua, ngoja nikwambie kitu Dasara.
Yeah.
Kila urafiki huwa una sababu na kusudi.
Mm. Yeah.
Yeah. Sasa kusudi letu na sababu ilikuwa ni tutoke katika sehemu ya maumivu ili niweze kukuvusha nikuweke kwenye sehemu ya utulivu.
Yeah. Exactly.
Sasa niliona rafiki yangu hauko tayari kutolewa kwenye maumivu. Yaani nilikuwa niko tayari kukubeba na kusema dada twende, lakini it's like kulikuwa bado.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa sikutaka kuwa ninaendelea kuku like dada Sarah tufanye, dada Sarah twende, dada Sarah tukutane tuombe, dada Sarah. Nikasema huyu hebu subiri kidogo kwanza, nimwache.
Mm. Yeah. Mm.
Siku akiwa tayari atanitafuta. Na imepita miaka 2, siku napata namba yako unanitafuta, like, ah!
Yeah, exactly.
Dada Sarah katokea wapi? Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Nakupenda sana na najua unajua hilo.
Yeah, I know.
Nakupenda sana. Simaanishi kusema hivyo kwa sababu ya kamera zinazotuangalia, but deep down in my heart from day one to the connect, we have a lot in common and you know that.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Yes.
So kwangu mimi nilikuwa nasema kama nimeweza kupitia haya na niko strong, kwa nini dada Sarah ashindwe kupitia?
Mm.
Kwa nini dada Sarah asisimame na kukataa hiyo hali? Lakini nashukuru Mungu uko na mimi leo.
Yeah. Na mimi namshukuru sana Mungu. Mimi naamini kila jambo huwa linapangwa na Mungu.
Yeah. True.
Na naamini huu ni wakati mwafaka.
So.
Na huu ndio wakati Mungu alikuwa anataka tuonane na wewe.
Amen, baby.
Nakumbuka last time tumeonana, yani I was crying, yani muda wote nilikuwa nalia tu.
Nakumbuka.
Hata sasa hivi nimefika, I was asking for tissue kwa sababu najua I'm so emotional sometimes kwa hivyo vitu vilivyopita, na it's okay kulia. It's okay not to be okay.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yes, always unajua tunakuwa tunafikiri kulia au kutoa machozi mbele ya watu ni aina ya weakness.
I like that.
But no, it's a healing process.
I know. And you've cried a lot.
Yeah. Yes.
Naomba tu nikuambie kitu kimoja Dasara, Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Miaka 2 nilivyokutana na wewe na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Exactly.
You're healing by far.
Yeah.
Yani your face, everything is okay.
Thank you. Thank you.
Yani Mungu ni wa ajabu sana. Yani ni kitu gani ulifanya labda? Hebu tuanzie hapo. Dada Sarah ana, by the way, wewe unayenisikiliza, Dada Sarah ana NGO yake na tulikutana kwenye mazingira ya ajabu sana. Unajua mimi niko kwenye media na nimepitia mengi na kila mtu anajua story yangu. Kuna watu walikuwa wakiniona wananisema especially kwa mdomo wangu. Mtu anakuangalia na kusema mdomo wako umepinda, wengine wakawa wanasema una stroke na vitu kama hivyo, na nimekuwa open kuelezea kwamba mimi sio stroke, sikupata stroke na namshukuru Mungu nilifanyiwa operation, na hiyo operation nikiwa mdogo sana, kuna kitu kwa kinaota kwenye sikio, Nikaenda kufanya operation, dokta akakata nerve ambayo ilifanya mdomo slightly ukapinda. Dada Sarah ni mtu ambaye amepitia kitu kama hicho na alikuwa hayuko comfortable.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoniona mimi nimesimama, lakini sasa tofauti yangu mimi na yeye ni kwamba yeye alipata stroke, mimi sikupata, but we have the same issue.
Yeah.
So when she looked at me, alivyonitafuta nilimuona, unajua ile unakutana na mtu ambaye mna tatizo moja.
Yeah.
I was like, oh my God, this is my twin sister. But then haukuwa tayari.
Yeah.
You know? Kwa hiyo nafikiri tuanze kuongelea hapo, especially tuongelee kidogo kwenye maumivu yako. Of course maumivu yamepita, lakini nataka tuyaongelee ili mmoja anayekusikiliza aweze kupona.
Okay.
But at the same time nataka tuongelee kuhusiana na ile NGO, and I hope bado ipo.
Yeah.
Tuongelee ile NGO na tunaanzaje sasa kutoka hapa kunyanyuka na kwenda mbele.
Mm. Mm.
Karibu sana. Ilitokea nini kwanza?
Asante.
What happened to your life?
Yeah. Yani nakumbuka nilikuwa ni msichana mwenye, I was so ambitious. Nilikuwa na malengo mengi sana.
Yeah.
Zamani nakumbuka tulikuwa hatupangiwi, hatujipangii wenyewe. We want to be someone tunapokuwa. Tulikuwa in order inatoka kwa wazazi. Natamani uwe daktari. Ina maana anavyotamani, ina maana is a must.
Yeah.
Kwa hiyo mi nilikuwa niko ambition, nilikuwa napenda sana urembo. Sana. Yaani nilikuwa napenda sana urembo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta zile field career ambazo zinaendana kidogo. Yaani kwamba nitakuwa comfortable kujiremba kazini. Kwa hiyo nimekuwa hivyo, yani natamani urembo, naenda msichana niko, I was so happy, very happy. Ukiangalia picha zangu za kuanzia mwaka 2003 kurudi nyuma, zote I was smiling here to here. Yani ilikuwa ni dada mmoja ambaye niko napenda maisha. Nilikuwa napenda sana maisha. Na nilikuwa nafurahia kila hatua ya maisha yangu. Lakini naweza nikasema stigma. Stigma ya binadamu, stigma ya eneo la kazi, stigma ya familia.
Tukisema stigma tunamaanisha nini kwa huyu ambaye anatusikiliza?
Okay. Yani sijui ninaweza nikasema stigma ni kama force. Yani, Peer pressure, yes.
Peer pressure.
Peer pressure, yani huyu anakuambia umri umeenda, utaolewa lini? Umri umeenda, utanini? Unanielewa eh? Kazini unakuta macolleague wako wenzako almost wote wameshaolewa, labda na wanaume wameshaoa. Yani ni wewe umebaki, alafu ni you are a big sister. Unaona eh? Kwa hiyo sasa I was like, ukifika nyumbani, dada yangu alikuwa ana mtoto mmoja tu wa kike. Na yeye alikuwa ni dada wa mjini kipindi hicho. Nakumbuka yeye ndo alileta kina Paul Nzongo, alikuwa na bendi. Kwa hiyo alikuwa na marafiki wengi wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anatamani sherehe atamfanyia nani? Kitu pekee kilichopo nyumbani ni mimi.
Ni harusi.
Ni mimi na yani ni mimi ndo niko sokoni. Atafanya nini? Kwa hiyo akawa na juhudi zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa kupika sana. Lakini kwa sababu sikuwa serious na ndoa, yani I was not that serious. Nilikuwa naona ndoa ni it's just a ndoa tu. Yani it's not just a big deal. Yani kwamba I have to be married. Yani sio lazima. Yani nimekuwa katika mfumo huo kutokana na malezi ya babangu na mama.
Sasa ilikuwaje ukaingia kwenye mikono ya ndoa sasa? Yani nataka tujue what happened. Ukaingia, ulikutana na mwanaume mkapendana, what happened?
Kupitia hiyo pia pressure ya kazini pamoja na dada. Nakumbuka kuna harusi ya binamu yangu. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika harusi, by then I was kidogo nilikuwa sina majukumu, so nilikuwa niko vizuri financially. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa pia vinafanyika kwangu. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa pia naweza nikatoa maamuzi. Kwa hiyo ikawa inafanyikia kwangu. Kidogo wakawa wamekuja watu wa vendors, yani hawa watu wahudumiaji kwenye maharusi, watu wa mapambo, ma MCs nini na nini. So dadangu back then alikuwa anakaa Tabata na alikuwa anafahamiana na huyo mtu nilokutana naye.
Ambaye alikuwa ni one of the vendors.
Yes. Kwa hiyo alivyoniona tu, yani sikuwa najua kwa kipindi hicho intention zake, kwa sababu bado nilikuwa niko huko duniani. So kipindi hicho na brand yangu sometimes na Martin na nini. So hata vitu vingine yani of course nilikuwa sichukulii maisha serious kihivyo. Na pia ndoa nilikuwa naona tu it's just a ndoa tu. Yani nilikuwa na Nimekuwa kwenye malezi ya sijui nisemeje, malezi fulani hivi ambapo sio lazima sana kuolewa na wala sio, ni kawaida, yani riziki inapofika sawa. Kwa hiyo sikuwa naichukulia kwamba ni lazima niolewe, lakini dada yangu sasa akapenyeza kwa mama yangu akamweleza kwamba this is a good candidate, kwa sababu principles za mama yangu zilikuwa lazima uwe dhehebu lake.
Na jamaa alikuwa ni dhehebu lako.
Alikuwa dhehebu lake, na jamaa alikuwa anaimbisha kwaya, anapiga kinanda. Kwa hiyo yani kwa mama it was a golden chance, bila kuwaza chochote, yani hiyo tayari ilikuwa ni candidate.
Kwa hiyo huyu jamaa alikupenda au alipendwa na dada yako?
Alipendwa na dada yangu.
Oh my God.
Yes. Alivyopendwa na dada yangu, so dada yangu na yeye akawa na ile hamu sasa ya kufanya sherehe, yani shughuli, ili vitu ambavyo na yeye ameshafanya maybe na yeye virudi na vitu kama hivyo.
Sherehe.
So yule bwana aliniomba namba ya simu, nilimnyima. Akaniuliza unakaa wapi, yani tulicut off nini mawasiliano. Yani sikuwa nataka kuendeleza hiyo nini. Unajua hata kama uko huku duniani, kama you are the chosen one, Mungu anasema na wewe, lakini it depends una sauti ngapi unazisikia kwa wakati huo. So mimi nilikuwa nasikia sauti zangu binafsi. Lakini nilikataa kumpa namba ya simu na vitu vingine. Lakini dada yangu alimpa address, akampa namba ya simu, akampa na address ya ofisini na nyumbani kwangu.
Msichana unayenisikiliza siku ya leo, jambo moja ambalo dada Sarah ameliongea na nataka kukusisitiza sana. Mwanaume akikufuata akasema anakupenda, moyo wako ndani ukisita kutoa namba siku ya kwanza, naomba nikueleze, hiyo ni sauti ya Mungu huwa inazungumza, lakini watu siku zote tunaichukuliaga hii sauti poa. Mwanamke ukimuona mwanaume, kwa sababu kumbuka wewe ni msaidizi, ukiona kile ambacho unakwenda kukisaidia, moyo wako utatik, you will know that you know that this is the right person for you. Lakini ukishaanza kuona unaombwa jina lako unasema la uongo, na unamaanisha sio kwamba unaringa kama wale mama zetu wa zamani kwamba ukiulizwa jina usitoe jina kamili, no. Yani you feel inside you that I don't want to communicate with this person. Sitaki kutoa namba ya simu, sitaki kutoa jina langu. Hata kukiwa kuna mtu kati, awe ni mama yako, awe ni mdogo wako, awe dada yako, akitoa hizi connection, naomba uwe makini kwa sababu unapoingia pana shida. Tuendelee.
Ya, alafu pia ni hapo hapo niwasisitizie kwamba hakuna laana katika swala kama hilo.
Absolutely.
Yes. Yani huwezi kupata laana kwa sababu umekataa kufanya kitu fulani ambacho mama yako anasema ufanye.
Yani kama kwenye ndoa, especially kwenye ndoa.
Kama ndani ya moyo wako.
Kwa sababu wasichana wengi mnaogopa kwa sababu mama amesema uolewe na Juma, alafu wewe hutaki, then mama atarusha laana. Neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu huwa haimpati mtu. Kwa hiyo kwa sababu issue ni moyo. Kwa hiyo mama ametaka uolewe naye, wewe moyo wako hautaki. You don't need to force it. You don't need to go. Na uwezi hata mama akirusha hiyo laana haikupati.
Yeah. So from there it was a lie. Yani ilikuwa ni uongo tu kwa sababu kwanza alinidanganya. Alinidanganya kabila lake. Kwa sababu kuna makabila ambayo kwenye familia mimi nilishawahi kukaa, walishawahi kuja watu wengi. Kwa hiyo nikawa naambia kuna makabila fulani sitaki kuolewa nayo kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo dada akaitoa, nafikiri aliitoa hiyo tip pia, akampa, akamwambia don't say Yes, usimwambie wewe ni kabila gani.
Your tribe.
Kwa hiyo akanitajia kabila fulani afu akasema ni wa mkoa fulani. So ile kabila actually ni ya kwake, lakini mkoa alionitajia mimi kwa sasa sijui. Yani it's like mimi nikwambie kabila yangu ya ndani labda ni mtu wa fulani fulani, lakini inatokea mkoa wa Arusha. Ila kabila ni yenyewe, ila ameitaja kwa, unajua kwa mfano kama
Kwa ufupi alitumia uongo.
Yeah, yes. So kwenye hilo tayari kulikuwa kuna dosari. Red flag ya pili ambayo sikujua, ilikuja kujua siku ya barua. The way alivyokuwa anakuja kutoa, it was barua, ilikuwa mahari.
Mahari Haifichiki.
Mahari.
Tutakuja kama ni Wachaga tutakuja Kichaga, kama ni Wahaya tutakuja Wahaya.
Exactly.
Haifichikagi mahari.
Yeah. Nakumbuka kulikuwepo na kaka zangu wote wakubwa, extended family na hii nuclear, yani sisi tuliozaliwa tumbo moja na kaka zangu wale wengine wa baba mkubwa na baba mdogo.
Mara moja walivyomuona walikataa. Red flag ya pili. Wakasema no, hatuwezi kukubali uolewe na huyu kijana. Sarah, are you serious? Nikamwambia kwa nini? Akasema no, tumeona mbali. Sarah, you don't deserve this. Sielewi kwa nini alisema hivi. Kuna mmoja ana utani sana. Akaniambia kipindi hicho kuna matarumbeta yameanza. Akaniambia najua unaona matarumbeta haya unatamani. Sarah, matarumbeta hayataisha. Yapo tu. Lakini usiolewe. Bado ni mapema. Bado tunaweza tukaichukua hii mahari then tuta warudishia.
Tuwarudishie.
Haina tatizo. Nilivyokuja kutoka nje nikaona the way walivyofungasha ile mizigo nililia sana.
Kikwetu kwetu kabisa.
Yaani nililia mno. Nililia, alafu mbaya zaidi dada yangu sasa kashaniachia msala. Yeye kasema, mimi kwani usingekataa sijui nini na nini na nini na nini. Mamangu alinifuata akaniambia naomba unisamee, tumeshafika huku tulipofika, ukiamua kuniaibisha sawa, ukiamua kuendelea sawa. Sasa tunajua watoto wa zamani tulikuwa tuna aibu na ile heshima.
Aibu na heshima zilizopitiliza.
Exactly.
Kwa hiyo to cut the story short, dada Sarah ulikubali ukaingia kwenye ndoa ya mtu ambaye ulishapata red flag zaidi ya 3, 4, 5 kabla ya kuingia.
Yeah. Yes. Yeah.
Nataka tujue ulivyoingia kwenye ndoa ilikuwaje? Vile vitu ulivyokuwa unavifikiria ambavyo ni red flag vilitokea au havikutokea? Imekuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa ulipofika na kumtafuta Lilian na kutaka kupiga naye story? This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Let me drink some water. I will be right back. Msichana unayenisikiliza, ninarudia tena, mwanaume akikufuata akakwambia anakupenda, ukiona ndani ya moyo wako hujisikii kumpa namba ya simu, naomba ujue huyo ni Mungu anazungumza na wewe. Ukiona ndani ya moyo wako hujisikii kumpa jina lako kamili, jua Mungu anazungumza na wewe. Haijalishi ni dada yako kampenda au mama yako au ndugu yako yoyote, wakajaribu kuzunguka nyuma wakampatia namba akawa anakutafuta. My friend, utakapokuwa ndani ya ndoa you will be alone. Mama yako hata kuwepo wala huyo dada yako anayempenda. Tutarudi na kuongea mengi zaidi. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Karibu ndani ya Hard Talk na Lilian Mwasha. Mambo ni mazuri kabisa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ndio ameturuhusu tuwepo hapa siku ya leo. Niko na dada yangu mkubwa anaitwa Sarah. Tunaendelea kupiga story. Sasa dada Sarah, nataka kujua ulivyoingia kwenye ndoa ili tukimbie kidogo. Kuna mtu anasikiliza lakini anataka tuingie katikati pale, kwa sababu pale katikati ndio kuna uponyaji. Ilikuwaje?
Okay. Ilianza siku ya ndoa yenyewe. Of course na yeye upande kwa kwao walinikataa. Walimkataza asioe kabila nyingine. Kwa sababu mimi na yeye kabila tofauti. Nasikia kaka yake hakunipenda na pia tuna tofauti ya age. Mimi ni mkubwa kwake.
Okay.
So kaka yake pia hakunipenda.
Umempita miaka mingapi?
Oh, kama 4.
Okay.
4, 3 kama sikosei hapo. So kaka yake hakupenda. Lakini alikuja, hiyo sasa ilikuja kutokea baadaye. Kwa hiyo tunaanza siku ya ndoa. Siku ya ndoa alichelewa kanisani almost 45 minutes. Hiyo ni red flag nyingine ambayo na
Bibi harusi umeshaingia ndani?
Imagine.
Uko ndani umekaa, unamsubiria bwana harusi.
Alafu kuna ndoa mbili.
Manake bibi harusi ndio huwa tunachelewa kwa sababu ya makeup and everything.
Nilipata matron moja amekaa sana nje. Kwa hiyo ana mambo fulani unajua ya kiniga. Sikuwa nataka yale maua yani, kwa sababu nilikuwa nimefanywa body shaming kwanza huko za unene na nini na nini. So I pretend to be nilikuwa kwamba mimi ni mjamzito. Umeona?
Nakuelewa.
Ili watu waone kwamba bibi harusi kaolewa na mimba. Lakini ni kweli nilikuwa tu na tumbo langu. Kwa hiyo yule dada nikamwambia mimi sitaki matarumbeta, sitaki maua, sitaki nini. Kwa hiyo siku ya harusi yule dada tulipita kona kona fulani, yani vichochoroni ti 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 ti, tukajisikia tuko, alikuwa na drive mwenyewe matron wangu. Kwa hiyo tulivyofika kanisani ndoa mbili. Sasa sisi wa Katoliki kuna vitu fulani vinaanzaga mpaka inafika wakati wa kuvalishana pete. Sasa wakati tunavalishana pete, imagine mwenzako anavalishwa, wewe bwana harusi hajafika.
Ile ndoa ya pili ya upande
Ya kwanza upande mwingine. Matron wangu akanipigia akaniambia don't worry I'll marry you.
Maskini.
Akasema yani ukianguka nitakuona bonge la mtu wa ajabu kabisa. Yani By the way, aliyenipa huo strong sana pia ni Mungu na baba yangu.
Amen. Amen, baby.
Yeah, Mungu na baba.
Amen.
Baba yangu always alikuwa ananiambia, "You are very strong woman.
Yes.
Don't let anyone akuangushe chini.
Yeah.
Usikubali. Wewe utakuja kuwa billionaire.
Amen.
Whatever the case. You are strong woman." Kwa hiyo matroni wangu aliniambia, yani ukianguka chini, samani hapa si ndo Global kuna magazeti ya Uwazi na Ijumaa, kipindi hicho ndo yamechachamaa hivi.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiri yani kwamba hiyo siku inayofuata.
Utokee kwenye magazeti ya Global.
Oh my goodness. Nilikuwa najua ni sura yangu itakuwa imejaa. Maana siku ni big, kipindi hicho ni big deal. Big deal. Matroni wangu ananiambia ukianguka chini nitashangaa. Kwanza mimi na visa.
Amina, maskini.
Don't worry.
Alikuwa anakupa moyo.
Tutaondoka. Tutaondoka. Yani
Uko naye pembeni sasa hapo kanisani anakunongoneza.
tunaongea kanisani wakati mwenzangu anavalishwa pete. Sasa yeye kwa sababu alikuwa mwimba kwaya na nini and all that.
Pole.
It's okay. Kwa hiyo wale wanakwaya wakawa wanampigia simu, uko wapi? Ndugu zangu wanampigia ndugu zake, yani kila mtu anampigia simu, uko wapi? Mbona wanatutia aibu and all that. Sasa wao anyway, sijui kama alikuwa ndo alikuwa mimi sijui. Anyway, hayo siyajui kwamba alipanga sije, alikuwa anajishauri mara mbili mara tatu, I don't know what happened. Lakini baadaye tu niliona tu mtu anakimbia akaja akasema nilikuwa kwa kinyozi. Unajua nilikuwa kuanzia hapo sasa nafikiri ndo niliingiza maumivu, yani kutokujielewa, yani I was like kwa hiyo nikawa sina feeling, yani sicheki, si yani it's like nikiona ngoma tu niko yani nipo tu kama msukule, yani naenda tu.
Chuki ilianzia hapo, maumivu yalianzia hapo. Yeah.
Manake baada hapo tulitumia kama dakika 15 ndoa ikanini. Siku ya honeymoon kukawa na mambo mengi, yani bado sijielewi elewi, kukapita huo usiku hivyo.
Honeymoon ilikuwaje? Did you mlifanya yale ambayo bibi harusi na bwana harusi wanafanya?
No. No. No, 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 no. No.
Haikutokea.
Haikutokea.
Red flag number 3 katika ndoa.
Number, no, number 6.
No, yani kwenye ndoa kuna kitu.
Ah, okay. Basi kwa hiyo sasa mimi I thought yani kwamba nakumbuka bado niko huko duniani eh. So I was yani nikaamua kuendelea na kinywaji changu nikanywa, basi nikalala. Baadaye asubuhi sana kesho yake akasema kwamba kuna mila za kwao huwa anatakiwa kwenda kufanya, anatakiwa akasalimie watu.
Bila mke wake.
Yani yes, akasalimie wakubwa kuwatambulisha kwamba ameshaoa. Yani sio kutambulisha boma whatever, yani ni kitu fulani hivi.
Akakuacha.
Asubuhi hotelini.
Akaenda kusalimia mila.
Yes. So pale ndo nilikuwa nasikia sasa sauti ya babangu inaniambia you are strong. Nilichukua kisu cha mkate kile kwa sababu najua sijui ilikuwaje, hata nisikuja na begi, sikuenda na begi hotelini wala sikuwa na nguo ya kubadilisha na kipindi yes nilikuwa na bado na hiyo nguo ya harusi na zile zawadi tumepewa vitenge, si kuna kanga nini.
Gauni.
Nikachukua kile kisu cha tumeletewa bedroom breakfast. Kwa hiyo nilikata na kile kisu cha mkate kanga. Ilikuwa kanga ile. Nikafunga chini moja, nikajifunika nyingine juu. Nikachukua kitenge, nikachukua zawadi, nikazifunga, nikaita taxi, nikarudi nyumbani kwangu. Sasa kutoka nje natokaje? Nimeolewa jana. Pain ndio ilipoanza. Basi tumeendelea hivyo, kukaa kuna hizo ups and down kwamba tukubaliana tubadilishe namba za simu ili kuepusha zile mawasiliano ya zamani. Haikuwa hivyo, nikawa natukana sometimes, watu wanapiga simu wananitukana sana, you old woman, fat nini na nini, wanani body shame and all that. Kwa nikakaa like 5 years, miaka 5 kwenye ndoa bila watoto.
Lakini mlikuja siku, okay, alikwenda kusalimia wazee, alivyorudi did you make love to him? Yani nataka kujua siku ya kwanza mnafanya tendo la ndoa ilikuwa ni muda gani baada ya
Baada ya siku 2 au 3 I think.
mwanamke unayenisikiliza? This is hard talk by the way, na kwenye hard talk kuna mafunzo mengi sana ambayo tunafundisha vijana. Nataka mwanamke unayenisikiliza unisikilize kwa makini. Hizi ni tips ninakupa za bure kabisa. Umesikia dada SARAH anasema, na mimi huwa naziongea kila siku na nataka unisikilize. Utajuaje kwamba mwanaume unaingia naye kwenye ndoa sio? Achana na haya mambo mengine ya kabla ya kupewa mahari. Namba 1, siku ya harusi huwa ni siku ambayo Mungu ameipanga. It is your wedding day, it is supposed to be perfect. Ukishaanza kuona Umevaa gauni lako la harusi, zipu imekatika, kiatu unaingia kwenye kanisani au sehemu ya kufungia ndoa, kiatu kinatoka soli. Unaingia kwenye kufunga ndoa una maumivu machungu, kwa sababu unafikiri zamani ilikuwa ni sifa kwa bibi harusi kulia, lakini kumbe sio, yani yale machozi huwa yanaashiria kitu. You're not supposed to cry on your wedding day. Ukishaanza kuona una maumivu ya kupitiliza, bwana harusi amechelewa kwenye ndoa, hivyo ni viashiria. Padri au yule anayekufungisha ndoa, iwe ni shehe, anaongea vitu vinavyohusiana na ndoa kupitiliza, yani kwamba sio lazima uolewe, sijui nini nini. Kuna maneno fulani hivi anayaongea ambayo unaona kabisa this is my message. My friend, you gotta be careful. Kitu kingine, sisi wanawake tunajua siku zetu, ushanielewa? Ukishaanza kuona ni siku ya harusi, siku ya harusi umefunga, alafu eti period ndio zinaanza. Of course sometimes huwa ni shock, unakuwa labda unashtuka, you umepanic and everything, lakini mpenzi, ndoa ili itimilike ni lazima kufanyike tendo la ndoa. Ukiona ile siku imepita hamjafanya tendo la ndoa, something is very wrong. Umeingia sehemu isiyo sahihi. You need deliverance, you need to pray, you need God ili aweze kukuchomoa katika hiyo sehemu uliyoingia. Ehe, dada Sarah, miaka 5 imepita uko ndani ya ndoa, kitu gani kilitokea?
Katika hiyo miaka 5, kwanza tu nipende kuwashauri pia wasichana wasipende kuwa victim. Me, I'm not a victim.
Amen.
Yeah.
Amen.
Nilijitakia mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu bado nilikuwa na option ya kukataa au ya kutoka.
Ya kutoka. Na ndio hilo swali nilikuwa nataka kuuliza dada Sarah, katika haya yote kwa nini ukusepa?
I was fool.
Ehe, hebu tuelewe. Kwa kweli sielewi kwa nini ukusepa.
Nilikuwa mjinga tu mimi mwenyewe, alafu yule baba hakuwa na makosa na hana makosa mpaka leo. Simlaumu hata kidogo. Najilaumu mwenyewe.
Yeah.
Sikushikiwa bastola. Na mara nyingi tu alikuwa ananiambia ondoka. Mara nyingi tu, yani vile viashiria. Kama mtu akupendi hata kama ni rafiki yako. Lilian, nikijua mimi unanifanyia fake friend, nitajua tu.
Utajua tu automatically.
Nitajua tu, yani kuna zile tu nitajua kwamba huyu ana fake. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nakiona kwa macho ya nyama kabisa kwamba this is not, yani haiendi popote. Lakini ile strong woman kwamba hapo sasa nikawa nimeshajua kwamba nina competitor.
Kulikuwa kuna mtu mwingine.
Exactly.
Jesus.
Sasa nimekuja kujua baada ya kuwa ananitukana. Na nikaja nikajua tu na mengine behind huko. Kwa hiyo sasa nikawa niko sasa katika ile ambayo watu wengi na wanawake wengi wanakufa kwa ajili ya hicho kitu. Kwamba tutaona, mimi nimefundwa. Tutaona nani atatoka.
Ha, kwa mnashindana.
Sasa hizo imagine kwamba hichi kitu wenzangu walikuwa na mimi sasa ni mtoto ambaye nimelelewa kwenye makuzi ya kidini na hayo makuzi ya kimodern. Kwa hiyo kuna mambo siyajui, lakini wenzangu walikuwa naona wali dig up, wakaenda ndani zaidi. Kwa hiyo ikawa kila ikifika siku ya ovulation tunagombana siku 14.
Yaani ha, kwa walikwenda kukuroga.
I don't know, siwezi kusema hivyo direct, lakini utahitaji
Of course ni nguvu za giza. Yaani ile siku ya wewe kupata ujauzito
yani siku zile ambazo zamani tukiwa tuko shuleni, tukiwa shuleni tunaziita danger, ukiolewa unaziita siku nzuri, si ndio?
ambayo tunazitaka danger days.
Si ndio unapata watoto?
Yes. Ndio.
Siku za kupata watoto tunagombana siku zote zile. Zikiisha we are friends na mambo mengine yanaendelea.
Kwa muda gani umefanya hivyo?
Miaka 5.
Jesus Christ. Ehe.
Siku moja mdogo wangu alikuja, alikuwa na shida yake binafsi. Kwa hiyo akawa anahitaji kuombewa. Hospitali imeshindikana. Kwa hiyo nikaambiwa, sikuambiwa, of course nilimwambia twende nikupeleke sehemu fulani kuna maombezi ya wa Roman. Tulivyofika kule, yule aliyekuwa anamuombea akamwambia mwenye shida sio mdogo wako, wewe ndio una shida. Nikamwambia, are you crazy? Hapo ni slay queen kweli. I was a slay queen.
Akakwambia ni wewe ndio mwenye shida.
Akaniambia wewe ndio una shida. Kwanza jiangalie ulivyovaa. Alafu unajiangalia ni kwa nini unasema umeolewa eh? Kwa nini hujavaa pete ya ndoa? Mimi sijui ilienda wapi ile pete. Zote mbili zilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, sijui. Akaniambia una watoto? Nikamwambia sina. Watoto si wanapewa na Mungu. Lakini hapo tulikuwa tuna plan na my friend kwenda India.
Kufanyia mambo ya IVF and all that.
No, kutoroka. Sina shida yoyote. Yaani kwamba sikuwa na shida ya uzazi. Lakini swala ni kwamba hizo siku zikifika hakuna tendo la ndoa. So yule dada alivyonianza kuniambia ndo nikahamia upande wa pili wa kwanza kuomba sasa. Nimeomba sana. Lakini niliomba Mungu anipe mapacha. Namshukuru Mungu, baada ya hiyo miaka 5 nikapata mapacha.
Mungu alikusikia?
Yes.
Kwa nini uliomba mapacha?
I don't know. I was the chosen.
Oh.
Yeah. Mungu alinipenda zamani sana, sikuwa najua. Na hata wakati naomba ni ile unajua ule ulokole wa kubipu. Kidogo, kidogo kiwaini, kidogo kuku, kidogo huku, kidogo huku, unanielewa?
Nakuelewa sana.
Ehe. Kwa hiyo sikuwa ile in deep, yani kabisa kabisa.
Kwa waganga wa kienyeji ulienda?
No, sijawahi kwenda toka nizaliwe, Mungu ananiona.
Amen.
Yes.
Amen. Kwa hiyo ulipata watoto mapacha?
Sikuwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kwa gynecologist. Kwa sababu sikuwa na tatizo la uzazi. Lakini nimetukanwa sana na other family. Huzai, umeshaingia menopause. You are going mzee.
Kwani umewazaa watoto ukiwa na miaka mingapi, mami?
Nimewazaa watoto nikiwa na miaka 35.
Daughter.
Niliolewa nikiwa na miaka 31.
Wow.
Yes. Lakini tayari katika hiyo miaka 32, 33 naambiwa nina menopause. Niko kwenye menopause. A very close family member wa upande mwingine.
Anakuambia una menopause.
Akasema wewe umeingia una menopause. Alafu aliniambia kabisa kwamba au una this nani STDs. What's the problem? Mbona tunakuletea madawa yote unakunywa na kwetu waga mna dawa inashindikana?
Ulivyopata watoto hao mapacha wazuri hivi na nimewaona, oh my God, they're so beautiful. What happened? They're so beautiful.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.